Kwa mamako wewe nani? Amka tuende.
6, 7, 8, 9, 10.
160,000.
Sasa najua mimi mmeniita hapa kuthibitisha kwamba pesa zimekuja, zimerejeshwa, ili mi naye niweze kusaidia mahali panafaa.
Nirudishe.
Ile ambaye ndugu yangu aliwafanyia, na mimi nimejitahidi kama ndugu yake, na hii ndio nimepata kulingana na vile nilikuwa nimeambiwa pesa ambayo ilikuwa inahitajika.
So hello guys, welcome again to LEVYNE TV. So guys, we are back. And as you know ni kwamba Sky aliweza kufanya na kula nyasi, so I'm here. Na mliambiwa kwamba pesa zimepatikana, as you can see, direction zaonyesha. So daktari amefika hapa hivi, mwenye aliibiwa pesa ziweze kurudishwa so that pia yeye tumbo ambalo limefura juu ya nyasi kujaa ndani arudishwe kwa sawa. So guys, stay tuned until the end. Remember to like, hebu tufike 200K subscribers. Ensure kwamba una like na kama umesubscribe, ensure kwamba unaguza that notification bell so that tusonge tukiendanga mbele. Daktari, mambo vipi?
Poa sana, niko sawa.
Unaendeleaje? Unajua masiku zimepita kadhaa hatujaongea. Niko na lipi naweza sema because hali ya huyu jamaa inazidi kudorora na akiendelea hivi itakuwa mbaya. So naona kakake ameweza kutafuta pesa hapa hivi ili mwenyewe aweze kurudishiwa. Uko na lipi la kusema?
Najua Levyne, mimi naona nilifanya kazi
Na kazi umeifanya kusema tu kweli.
na kazi inaonekana. Kwa hiyo sasa najua mimi mmeniita hapa kuthibitisha kwamba pesa zimekuja, zimerejeshwa, ili mi naye niweze kusaidia mahali panafaa.
Nirudishe.
Mkiniamuru fanya hivi, basi nitaweza kumsaidia. Lakini sasa lazima tuta confirm pesa na mwenyewe aridhike. Najua amesoma leseni, sijui kama atabadilika vile, lakini leseni ameipata, hiyo funzo amepata ni mzuri sana kwake.
Yeah. Hey bro, uko aje?
Yes, niko fine.
Uko na lipi la kusema?
Na mi chenye naweza sema, wajua nilikuwa na huzuni sana kupoteza pesa mingi kama hizo, lakini angalau niko na furaha the other side kwa daktari kwa kuwa ameweza kufanya kazi njema na angalau pesa na napoziona hata kama sijathibitisha niko na uhakika kwamba ziko zote.
Yeah.
So at that side mi nafurahia na nashukuru daktari kwa kazi njema na niko na uhakika kwamba huyu kijana ataweza kulearn lesson kwa yale yote ambayo amekuwa akipitia juu niko sure ni mateso. Hajakuwa akipitia maneno mazuri, ni mateso amekuwa akiyapitia na amelearn lesson.
Yeah.
So kwa saa hii ningependa tu kusema hivi, shukran na wacha kwanza tuthibitishe tukipata pesa iko sawa, ndo daktari ndo ajue kama ni kumrelease atamrelease juu mimi nikipata pesa yangu iko sawa, sina shida na yeye tena.
Hey bro, uko aje?
Yeah, kwa salama.
Ndo hawa pia daktari na mwenye aliibiwa pesa ni huyu.
Ndio.
Uko na lipi unaweza waambia?
Kwanza mi nitawapa pole kwa ile ambaye ndugu yangu aliwafanyia, na mimi nimejitahidi kama ndugu yake, na hii ndio nimepata kulingana na vile nilikuwa nimeambiwa pesa ambayo ilikuwa inahitajika, na mimi nimehakikisha nimeleta hiyo pesa kulingana vile mlihitaji, ili mrudishe akuwe sawa daktari, na kuomba huyu ni ndugu yangu, na ninajua tabia zake zinaweza kuwa zilikuwa mbovu, lakini bado tu damu ni nzito. Ningeomba tu mrudishe sawa, kwa sababu pesa nimesha kupata na pesa zenyu mnaweza pokea ndizo hizi hapa. Yeah.
Iko sawa.
Iko sawa?
Sasa
Iko sawa?
iko sawa.
Sasa nafaa kwenye kumponya ama nini? Kwani tunafaa kufanya?
Nafaa zihesabiwe, tuthibitishe
Zihesabiwe? Sawa. Ana account zote?
zote zote zote.
Sawa, account basi tusikize.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Camera person unaweza songa karibu so that tuthibitishe. Hiyo ni 10,000, sio?
Yeah, 10,000.
Hii ni 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni 20,000.
20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni 30,000.
30, yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni 40,000.
Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni 50,000.
That's 50. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni 60,000.
Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni 70,000.
Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni 80,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni 90,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni 100,000.
Yeah.
So guys, wamefikisha 100,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
110,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
120,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
130,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
140,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
150,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
160,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
170,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
180,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nisaidie.
190,000.
Nisaidie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
200,000.
Nisaidie.
Yeah.
Ziko poa bro?
Hizi ziko sawa.
Daktari.
What do you say?
Mi chenye naweza sema, as I said, nimeshukuru sana kwa kazi njema ambayo daktari ameweza kufanya, na ningeweza kumpongeza huyu ndugu ya Sky kwa kitendo ambacho ameweza kufanya, kujitahidi kumshughulikia ndugu yake ili kuweza kurejesha hizo pesa kwangu.
Nisaidie.
So asante sana ndugu, mi nimeweza kupata pesa zangu na naomba tu daktari aweze kufanya maneno yake. Huyu kijana kama atakuwa sawa, italeta shangwe sana, na bora tu abadilike, asiendelee na hizo tabia zenye ni mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo tu ndio naweza sema.
Daktari, uko na lipi la kusema?
Mm. Nisaidie.
Mi naona kazi imefanyika vizuri. Kama pesa zimerejeshwa, hii mambo naona ni mzuri sana. Sasa na vile kijana ameumia kule, sijui kama pia watu wanajua kuwa si vizuri. Unajua kuibiwa ama kufanya hii mambo ya nini, kusumbua watu wengine jasho lao, wewe unaenda tu na tumia ukora tu na unajinufaisha, si
Nisaidie.
Si kitu kizuri.
vizuri.
Alafu by the way kuna fans pia nilikuja wakiniona wakiniuliza like, hey, Levyne, daktari anaweza saidia hata mtu akiwa mbali kabisa ama lazima mtu akuwe na yeye hapo?
Mi nasaidia mtu akiwa hata mbali. Niko na uwezo wa kusaidia. Sasa wewe kama unataka kusaidika, wakutafute through you watanipata tu.
Okay. Haya, so bro, unajua ndio unaweza faa umpe ama kwanza before tumalize, uko na lipi unaweza sema?
Yes.
Kwanza mimi kwanza kitu ya kwanza vile nilisema, kwanza ni kuomba pole kwanza kwa wale ambao wamekosewa na huyu kijana, na hata kama ndugu yangu, makosa ni makosa, makosa haijui kama mtu ni ndugu yako, mamako au babako.
That's true.
Wewe ni kazini yangu, na kwa kitendo ambayo kijana amefanya, hii hata hakuna binadamu yote ambaye anastahili kufanyiwa vitu ambavyo kama hata vile mimi nimefanya msaada hii, ningekuwa hata mimi mwenyewe angenifanyia pia mimi ningemfanyia katika hali hii.
Nisaidie.
Kama mtu amekosa lazima aadhibiwe. Na kwa hii hali ameadhibiwa, najua atakuwa salama na hatarudi hizi tabia zake. Na ningeomba kwanza kumshukuru kwanza daktari kama atamsaidia huyu kijana, na mimi nitakuwa tu nimefurahi sana na naamini atarudi vizuri.
Sawa, wacha malizana na yeye, mimi nitadeal na yeye baadaye. Vitu zangu pia mimi daktari ako hapa atanishughulikia. Mwanzo ndio nimeona kama hiyo ndio solution tunafaa tuende nayo, we'll go with that. Yeah, so guys, pesa zimerudishwa hapa. As you can see, this is the money. This is the money. Kama person unaweza songa karibu. This is the money. You can see this is real, this is a real cash. This is real cash. Yeah. Direct unasema kuja hapa iko sawa. Haya. Acha daktari amshughulikie. Ako sawa.
Ako sawa sasa.
Sky. Sky.
Nataka maji.
Eh?
Asipewe maji.
Maji.
What unataka? Una feel aje sasa?
Maji. Nataka maji. Nataka maji.
Sasa una feel aje mwili?
Maji. Nataka tu maji.
Maji?
Maji.
Daktari yuko hapa. Daktari ndio amekusaidia hapa.
Asante.
Eh?
Asante.
Asante daktari. Nilikuwa nakufa. Nilikuwa nakufa.
So daktari, itakuwa vipi huyu? Apewe maji ama itakuwa vipi? Nguvu zake zitarudi saa hii ama
Asipewe maji.
Ake tu maji tafadhali.
itakuwa vipi?
Asipewe maji, nitatoka na ndugu yake hivi nimpe dawa ndio itamsaidia.
Okay.
Maji tu tafadhali.
Sawa. So Sky, maliza hapo, mimi nitadili na wewe.
Maji.
Mimi sikuonee huruma.
Mimi Levyne, nataka maji.
Sikuonee huruma, sawa? Sikuonee huruma. Ukitoka na mimi nataka pesa yangu. Sawa?
Nataka tu maji.
So bro, pesa yako ndio hiyo, unaweza beba.
Yes.
Then we go. Sawa?
Asante, lakini baada ya hapo ningependa kwanza kumpongeza daktari kwa kumnunulia chai. Juu ameweza kunisaidia kwa kweli, bila yeye singeweza kuzipata hizi pesa. So daktari naweza kumpa kama 30,000 hapa. Daktari, hii ni 10, na hii ni 10, na hii ni 10.
Bro, maji.
So angalau yeye pia kwa kazi mzuri ameweza kunifanyia.
Lakini ulikuwa umesema kwanza ulikuwa umemlipa akaweka dawa. Umeamua tena kumuongezea zingine?
Nilikuwa nimemlipa akaweka dawa. Hii si eti ni malipo, ilhali ni shukran tu ile kumpongeza kwa kuwa ameweza kufanya kazi mzuri.
Oh, it's okay.
So that hizi zingine na pia niweze kuzirudisha kwa miradi zingine.
Bro, usiingie tena, usidanganywe na mtu. Yeye anataka kukupeleka majuu alafu unaingia box unampatia.
Siwezi.
Would never do that again. Sawa?
Siwezi kabisa, siwezi.
Haya. So tunaweza tukaondoka, sio?
Haya.
Haya. Haya.
Nipea maji.
Daktari kwa unamrudishia tena ama vipi?
Kwani unarudishia pesa daktari jamaa?
Najua alikuwa ameshanilipa, naomba hii iwe tu ndo chai. Hizi zitakusaidia kwa sababu najua.
So hizi umerudisha ngapi? Si naona kama umerudisha karibu zote.
Hapana, nimechukua 10, acha iwe ndio chai.
Oh.
Hizi zitakusaidia kwa sababu ilikuwa nikusaidie uzipate ili zikusaidie.
Ah, ni sawa. Ah, ni sawa.
Okay. So tuende umpatie dawa akuja apatie huyu.
Ah, shukran.
Na mimi nikitoka nataka kudeal naye. So guys, ensure to subscribe, comment and share.
Bro, maji.